Nataka kuwauliza swali moja. Yeah. Kidogo tu Muka, alafu nitarudi kwako. Kuna swali nataka huyu mrembo anijibu hapa. Unaitwa nani?
My name is Vanessa.
Vanessa.
Yes.
Niko na kidogo mimi saa zingine tumesema tunaambiana ukweli. Kidogo mimi ninaona Gen Zs mko na ulimi mbili. Mko na ulimi mbili. You are saying you want to bring change. Lakini maadili ya wengi wenyu ama maadili ambayo mna interact nayo sasa hivi imeenda chini sana. Ukiangalia katika colleges zenyu, tuko na wasichana ambao wameenda kusoma shuleni, lakini unawapata ati wanaweza wanafanyanga sijui chatting usiku sijui na nani na kitu kingine live hivi na kutafuta watu ambao na wamefanya paka ugonjwa imeenea sana katika universities, katika colleges. Na mimi naambiwa hata siku hizi nyinyi hamtumii CD. Ni ukweli? Mnasema sijui nini? Skin sijui nini? Mundu kwa mundu. Nyama kwa nyama. Hebu niambie. Don't you think as Gen Zs you need to preserve yourselves for the future? Sababu kama mnafanya hivi, mnataka bring change. Alafu utakufa hapa after 5 years ama 10 years, your risks. Hebu niambie kwa nini, ni nini inaendelea huko kwa mashule? Sasa hata pia pale kwa university wakati mnaitwa na ni pesa so tuache kupeana pesa ndio muache kutoka kwa university kwenda kwa disco na kufanya hiyo usherati na nini. Hebu niambie what is this that shetani gani iko katika generation ya saa hii?
Regarding the usherati that is happening kwa the young generation, personally, I think I'll talk about negligence ya kwanza. I feel kuna negligence from parents. So unapata mzazi amepeleka mtoto wake maybe Masinde Muliro University and amempeleka, but ile upkeep nini hatumi sana, afanyi nini, and then hiyo ndo inapush especially madem, inakupush upate mtu, upate mbaba. Let me talk about wababa. Yeah.
Wewe ukisema mbaba unasema umri gani? Kutoka umri gani ndio ana qualify kuwa mbaba?
No, not 40. Okay, say 40. 40 si mbaba, 40 ni kijana mdogo.
Aya, tutapata aseme kwanza. Mimi nasikia hapana. Sikiza, excuse me, excuse me. Kwanza tunaangalia challenges za wasichana. Order kidogo. Tunaangalia challenges za wasichana katika university, si ndio? Ni hawa wasichana wanajua category za wababa. Mbona nyinyi wababa mnazusha? Si mu relax. Wewe endelea bana. Mnaumia?
Wenye wanaenda kwa baba ndio wanatuletea hiyo.
Ati unasema?
Wenye wanaenda kwa baba, mtu anakulia mbaba, anakulia mbaba, alafu anarudi kutupea sisi Gen Z ukedi.
Sasa pia ni Gen Z.
But you men, hata nyinyi vijana wadogo mko na wamama.
Si hapana. Yeye anataka aundiwe maisha badala ya aunde yake. Hataki kung'ang'ana na mimi.
Haya, acha tusikie. Ati unasema hata?
Hata hao vijana wadogo wako na wamama wamewekwa.
For guidance.
Yeah, wamewekwa.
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 Haya basi kidogo tu. Kidogo tu, kidogo tu. Nataka tuende kwa utaratibu. Kwanza wewe tuambie, wewe kama msichana unakutana na mtu kwa mtandao. Unaona profile picture yake, anakuambia text kwa WhatsApp. Hi babe. Mnaanza kutana babe message ya kwanza. Alafu anakuita, unaenda kukutana na yeye, mnashiriki ngono bila protection. Wengine wenyu mnauliwa femicide katika hizo ma Airbnb. Wengine wenyu mnatolewa kafara, wengine wenyu mnapewa magonjwa. Naambiwa mnasema hata hakuna ukimwi siku hizi. Hebu tuambie ni nini, what pushes you to that level yenye unapeana maisha yako?
Personally, what I can say ni right now, nataka tu kusema ukweli.
Yes.
Hata mimi sahi I'm struggling. I don't have a job. But right now, niko na
Wanasema you are struggling, hauna job na uko na iPhone.
No.
No, iPhone is just a by the way.
Oh. Haya, tuendelee tusikie.
Right now niko na boyfriend wangu wa campus, sema yako 23 years, mimi na yeye tunasoma na hayuko fiti, hana do.
Yes.
And then mimi mtu akuja ni approach. Ukiona tu anakwambia, mtu anakwambia mimi nafanya hivi na hivi, like I have a family.
Yes.
Na pia msee unapata ako na do na si do, ako na do mob.
Yes.
Una get?
Yes.
Anakutolea do vizuri. Nimemwambia, babe, unajua nataka kununua iPhone nini, amekwambia sawa, I'll get it for you. Anakufanyia hizo vitu zote. Sasa hiyo sex bila protection nitamnyima? Sitamnyima. But then naongea tu fact.
Kweli anasema, unajua sasa unakasirika nini wewe?
Naongea tu fact.
Anasema vile ilivyo, na ndio alituambia vizuri hapa tuseme ukweli. Yes.
Sitamnyima. Amenifanyia hizo vitu zote, kama ni do ananipea. And in fact kuna wenye wao wana go even the extent of paying your school fees.
Yeah.
Anakupatia pesa, anakwambia ndei do, enda ulipe school fees, clear all your shit. Whom am I to refuse? I'll do it. And okay, that is where we go wrong.
That's, yeah,
Na hapo ndo tuna end up kupata hizo magonjwa, mnapata hizo early pregnancies. And it's not good, but sasa pia poverty.
Bonga na Cleo.